Esma Platnumz amejitokeza hapa kwa Tanasha Donna Oketch bwana. Esma Platnumz huyu ni wifi mtu, ex wifi. Amejitokeza hapa kwa Tanasha baada ya Tanasha kuwa ameposti hizi picha katika mwonekano fulani amazing kweli kweli. Watu wanasema uchawi upo. Kama Diamond aliweza kumwacha huyu mwanamke basi uchawi upo na waganga wapo duniani. Kama Diamond aliweza kumwacha huyu mwanamke watu hawaamini aisee. So Esma Platnumz bwana amejitokeza hapa, na Esma inavyoonekana ni kwamba ni mshikaji wake sana Tanasha. Na katika kipindi kila ambapo anaachana na Diamond, Esma alijaribu kurusha tu maneno, lakini inavyoonekana hatukumuumiza sana Tanasha Donna Oketch kama ambayo aliarusha kina Juma na watu wengine. So Esma yeye alijaribu kumchamba na nini kwamba kipindi kile ambapo Zari Boss Lady amekuja Tanzania na kuchukua wafanyakazi wote wa pale kwa Diamond Platnumz wakaenda sokoni kuemea ili wao wanakuja wanapika, ili wao wanapika pale nyumbani. Esma akasema kuwa amekuja mwanamke kweli, amekuja wife material kweli, na sio wengine. Wakija nyumbani kwa Diamond Platnumz tukienda kuwasalimia wanatuagizia vyakula vya kwenye mafoili, lakini Zari ni mwanamke kweli. Kwa hiyo maana yake watu wakasema kuwa huyu alikuwa anasema Tanasha, na Tanasha by the way alisema kuwa yeye hawezi kupika pika mara kwa mara kwa sababu kuna kuwepo na house girl nyumbani. Kwa hivyo hakuna haja ya yeye kuingia jikoni mara kwa mara. Kwa hivyo hata wageni wakija anawaagizia chakula kama endapo atakuta wameshamaliza kula. Tanasha si mtu wa kupenda kupika. Unaona bwana. So Esma akasema wanawake wengine wanatuagizaga vya kwenye mafoili. Watu wakasema huyo ni Tanasha Donna Oketch, inavyoonekana hajui kupika, mara hapendi kupika, hapendi ndugu. Kila mmoja aliongea lake, lakini lile halikumuumiza Tanasha. Na inavyoonekana Esma ni rafiki wa karibu sana na Tanasha. Hata kipindi Tanasha amwebloko familia yote, Mama Dangote, kina Idi Santos, kina Ricardo Momo, kina Diamond, wote aliwapiga pini. Lakini Esma Platnumz na watoto wake wawili Taraji na Taiya walibaki pale kwenye akaunti ya mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha ambaye ni NJ. Walibaki Esma na Taraji na Taiya na watoto wake. Yaani maana yake hiyo inaonyesha Tanasha na Esma wako bulbul. Sasa hapa Esma kuja kunyosha hapa, akuja kutia comment hapa kwa kunyosha mikono juu. Amekubali kwamba we mwanamke ni shida. We mwanamke ni moja kati ya warembo hatari. Baada ya Tanasha kuwa ameposti, Esma amekuja na kunyosha mikono juu. Esma amenyosha mikono juu kwamba nimekubali mama. Nimekubali mama. Katika wanawake warembo huyu ni miongoni mwao. Esma sijawahi kumuona akikomenti kwa Zuchu. Esma sijawahi kumuona kabisa tangu hata wamefunga ndoa Diamond na Zuchu. Sijawahi kumuona mazoea yake na Zuchu kama ambavyo alivyo kwa Tanasha Donna Oketch. Hii inaonyesha kabisa kuwa familia inamkubali Tanasha au wanataka kumuumiza Zuchu kupitia Tanasha. Huyu anasema Esma ongea na kaka mfanye jambo bwana, tunataka kula ubwabwa. Diamond na Tanasha. So wanamwagiza Esma kwamba aende akamshawishi brother wake Diamond Platnumz amuoe Tanasha Donna Oketch, watu wapige ubwabwa. Huyu anasema Esma, sasa Esma si unatakiwa huo upande wa wifi yako wa sasa hivi, huku kwa ex unafata nini? Watu wanauliza Esma Platnumz huku kwa ex anafata nini? Sasa anatakiwa kuwa karibu na Zuchu, huku kwa ex anatafuta nini? Huyu akacheka kweli kweli. Huyu anasema Esma, kama umefanikiwa kusoma komenti hii, ajua kuna baraka inakuja katika maisha yako. Mungu akupe neema na kufanikisha katika ndoto zako. Na huyu akaja akasema kuwa kweli wanaume hatuliziki, Diamond kaiacha himali. Kweli wanaume hatuliziki, Diamond kaiacha himali. Watu wanashangaa. Watu wanashangaa, wanamuuliza Esma Platnumz inakuwaje? Wanaume mbona hawaliziki? Diamond Platnumz aliwezaje kuiacha himali? Why? Yani alianzianzia wapi kuiacha himali? Lakini ndio hivyo. Wanasema kila mtu kipendacho roho. Inawezekana kwa muonekano wa nje ni mzuri mrembo, lakini huwezi ukajua ya ndani. Huwezi ukajua ya ndani. Kwa hivyo ya Unaona bwana, kwa hivyo hatuwezi tukalaumu sana. Huyu anasema anasemaje, ila Diamond akatukana, labda awe eti labda awe na matatizo mengine lakini vinginevyo Diamond we ni mpumbavu. Akaweka kimoja kucheka. Huyu anasema tatizo nyota. Huyu anasema kwa hiyo Mwambino aliamua kabisa kuacha hipisi kwa ajili ya Kwikwi. Huyu anasema madam mambo. Huyu anasema kwamba wewe unayosoma komenti hii Mungu akutangulia katika kila jambo la maisha yako. Huyu anasema kwamba anapenda kujibinua huyu, akaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema jibinua na wewe. Huyu anasema shida sina kiuno, nataka wewe ndo ubinuke. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema chombo ya Simba Diamond sijui alifeli wapi aisee. Huyu anasema talented girl. Huyu akaja akasema nani alikupa huu uzuri wote mama? Mama NJ anasema najua siwezi kuwa na wewe lakini nikipata mwanamke kama wewe maisha yangu ndo basi tena. Huyu akaja akasema kwamba ila Bigi, akaweka emoji ya kulia. Anasema ila Bigi, akaweka emoji ya kulia. Katika mademu wote aliopita nao Diamond Platnumz, huyu peke yake ndo nimempenda na kumkubali kinoma. Ukisikia watu wamerogwa basi Diamond Platnumz mfano hai. Ukisikia watu wamerogwa basi Diamond Platnumz ni mfano hai. Mama NJ hai, Diamond Platnumz akatukana. Tuletee Tanasha bwana mpaka tunene Kiruga. Huyu anasema mama Chibu. Huyu anasema ila Chibu bwana. Ila Chibu bwana. Huyu anasema kafanyaje? Anasema kwamba hii mali aliiachaje ise? Aliachaje hii mali? Huyu anasema kwamba never miss with this kind of post. Kwamba never miss with this kind of posts. Huyu akaja akasema kwamba unaweza taka house boy Tanasha. Unaweza taka house boy kwako. Hatari kweli kweli. Na huyu anasema Mama NJ, Kenyan sweetheart, ila Diamond akaweka emoji ya kulia. Huyu anasema Mondi jau sana yule fala. Na huyu akaja akasema Mondi mpumbavu sana. Huyu akaja akasema wa Queen, anasema hapa naweza kubaliwa. Huyu akaja akasema Queen. Huyu anasema kwamba picha ya mwisho imenichekesha sana. Huyu anasema you are so beautiful. Huyu anasema beautiful, anasema mali safi, at least Simba katubakishia mnofu. Huyu akaja akasema hapa mkubwa kashafunua.